الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ni Jumatano ya tarehe 19 Safar mwaka 1447 Hijiria, sawa na tarehe 13 ya mwezi wa 8 mwaka 2025 Miladia. يقول الشيخ العثيمين رحمه الله: فإن قال قائل هل تكفرون أهل التأويل أو تفسقونهم؟ Akiuliza muulizaji, je, mnawakufurisha hawa watu wanaofanya taawili ya sifa za Allah au mnawafanya ni watu wa maasiya? Hal tukaffiruna ahla at-ta'wil au tufassiqunahum, je, mnawakufurisha hawa watu wanaofanya taawil sifa za Allah, au tufassiqunahum, au mnawafanya ni watu wa maasiya? Qala wa baqiya au tu'adhirun au ta'dhurunahum, au mnawapa udhuru. Yaqulu Sheikh hadhihi almas'ala muhimmatun jidda, mas'ala haya ni muhimu sana. Yani qad tuadilu masaila kathira min masaili hadha alkitab, wa hiya mas'alatu at-takfir wat-tafsiq. Huenda akalingana sawa na masala mengi katika masala ya kitabu hiki, masala ya kukufurisha watu, watafsiq, na kuwatia watu katika maasiya. Yaqulu Sheikh rahimahullah fi sharhi hadhihi almas'ala allati fasadat biha al-umma, fama kharaja al-khawarij illa bihadhihi almas'ala bitakfirihim almuslimin wastihlali dimaihim. Masala haya ndiyo umma umekuwa mfisadi, kwani makhawarij hawajatoka isipokuwa kwa masala haya. Makhawarij hawakujitokeza isipokuwa kwa masala haya ya kuwakufurisha Waislamu na kuhalalisha damu zao. Wakadhalik ma hasalat aladawatu baina an-nas illa bitafsiqi ba'dihim ba'dha idha khalafahu fi amrin min al-umur. Vile vile uadui umepatikana baina ya watu, haujapatikana uadui baina ya watu isipokuwa kwa baadhi yao kuwafanya wengine ni mafasik. Idha khalafahu fi amrin min al-umur, akimkhalif katika jambo lolote katika mambo fulani ya masala, anamfanya mwingine ni fasik. Wa hadhihi mas'alatun yajibu ala talibi alilmi alinayatu biha, mas'ala haya ni lazima kwa mwanafunzi kuyatilia umuhimu. Wa an yattaqiya Allah azza wa jalla, na amche Allah azza wa jalla. Fala yuqdimu ala takfiri ahadin biduni bayina, asiharakishe kumkufurisha yoyote bila ushahidi. Wala yuhjimu an takfiri ahadin ma'a wujudi albayina, wala asijizuie kumkufurisha yoyote pamoja na kuwepo ushahidi. Asiharakishe kumkufurisha yoyote bila ushahidi, wala asijizuie kumkufurisha yoyote pamoja na ushahidi kwamba upo wa kwamba ni kafiri. Qala lianna minan nasi aidan man yatahawanu fi takfir, kuna katika watu wanaofanya wepesi katika jambo la kukufurisha. Wala yukaffiru man qamatil adillatu ala takfirihi, hamkufurishi mtu ambaye dalili zimesimama za kumkufurisha, huyo pia hamkufurishi. Kama masalati tarki salati mathalan, kama masala ya kuacha sala kwa mfano. Fa inna ba'dha an-nasi yatahawanu fi hadha al-amri, baadhi ya watu wanafanya wepesi katika jambo hili. Wala yu'ti nususa haqqaha, hazipi hizi nasi zilizokuja za kukufuru tariku sala, hazipi haki yake. Min at-ta'ammuli waljam'i baina atrafiha Wanadhari nadharan amiqa, kuzifikiria na kukusanya baina ya ncha zake zilizokuja na kuangalia mtizamo wa ndani kwa nususi zilizokuja za kumkufurisha tariku sala. Fatajidu yastaghribu an yuqala li shakhsin yaqulu ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah walakin la yusalli, yastaghribu an naqula alayhi innahu kafir. Anashangaa na kustajabu kuambiwa mtu anayesema la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, lakini hasali mtu huyo, anashangaa kuambiwa sisi kumwambia mtu huyo ni kafiri. Fala yukaffiruhu, hamkufurishi huyo. Wa hadha khata'un, hii ni kosa. Wa ihjamun wa jubnun, na kujizuia kutomkufurisha huyo na ni uoga. Falwajibu liqdamu fi mawdhi liqdam walihjamu fi mawdhi lihjam. Kwa jambo la wajib ni kufanya haraka katika mahali pa kuharakishwa na kujizuia katika mahali panapohitaji kujizuia. Tumefahamu? Kwa hiyo masala ya kukufurisha Muislamu ni masala hatari sana. Huwezi kumkufurisha Muislamu bila ushahidi wa wazi kwamba ni kafiri, amesema neno la ukafiri na pia amefanya kitendo cha ukafiri na pengine hajui. Huwezi ukamkufurisha kama mtu hajui kwamba jambo hili linamtoa katika dini, anakuwa kafiri. Sheikh anasema masala haya ni masala ya hatari kukufurisha Muislamu. Idhan yaqulu Sheikh, qulna, sisi tunasema, akiuliza hivyo, je, mnawakufurisha hawa ahlu tawil? Sisi tunajibu alhukmu bitakfiri watafsiq laysa ilaina, hukumu ya kumkufurisha mtu na kumfanya mtu ni asi hii haipo kwetu, bal huwa ila Allahi ta'ala wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam, hukumu hiyo iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ndio waliona haki ya kukufurisha. Fahuwa min al-ahkami ash-shar'iyya allati maradduha ila alkitabi was-sunna, jambo hilo ni katika hukumu za kisheria ambazo marejeo yake ni Qur'ani na hadithi. Fayajibu tathabutu fihi ghayata tathabut, ni lazima kupata uthibitisho katika jambo hilo, mwisho wa uthibitisho. Fala yukaffaru wala yufassaqu illa man dalla alkitabu wassunnatu ala kufrihi au fisqihi, hakufurishi mtu wala hafanywi mtu ni fasik isipokuwa yule ambaye Qur'ani na hadithi zimetoa dalili ya ukafiri wake au ya maasia yake. Yaqulu Sheikh fi sharhi, wa hadhihi alqaida wajibatu littiba, msingi huu ni lazima ufuatwe, liannaha dallat alaiha adillatu alkitabi wassunna, ni msingi ambao dalili zake ni Quran na hadithi. Wa hiya anna at-takfira wat-tafsiqa wat-ta'dila wat-ta'min, yani ja'ala al-insani mu'minan katahlili wat-tahrimi wal-ijab. Masala ya kumkufurisha mtu na kumfanya mwingine ni asi na kumfanya mwingine ni mwadilifu, kumwingiza mwingine, kumfanya mwingine ni mu'min. Haya ni kama masala ya kuhalalisha jambo na kuharamisha jingine, wal ijab, na kulazimisha jambo. Masala hayo katahlili watahrimi wal ijab ni kama masala ya kuhalalisha jambo, kwamba huwezi ukahalalisha jambo aliloliharamisha Allah. Kadhalika watahrim, na masala ya kuharamisha jambo alilolihalalisha Allah, walijab, na kulazimisha. Fatahlilu watahrim walijabu narji'u fihi ila Allahi wa rasulihi, jambo la kuhalalisha na kuharamisha na kulazimisha, hili tunarejea kwa Allah na mtume wake.
Kadhalika at-takfir wat-tafsiq wat-ta'dil wat-ta'min narji'u fihi ila Allahi wa rasuli. Vile vile kukufurisha na kumfanya mwingine ni asi na kumwadilisha pia na kumtia mtu katika iman, hii yote tunarejea kwa Allah na mtume wake. Fala naqulu hadha kafir illa idha alimna annahu kafir, hatusemi huyu ni kafiri isipokuwa tukijua kuwa huyu ni kafiri kweli. Wa illa, vinginevyo, fal aslu al-islam hatta yaquma dalilun ala al-kufri. Asli ni Uislamu mtu mpaka isimame dalili ya kuwa ni kafiri, lakini asli ni kwamba mtu ni Muislamu. Thumma inna al-insana idha kaffara ahadan wa laysa bikafir fa innahu ya'udu hadha alwasfu ilayhi. Kisha ni kwamba mtu akimkufurisha yoyote na kumbe si kafiri huyo aliyomkufurisha, hii sifa hii inamrudia huyu aliyemkufurisha mwenzake. Qala wa maana yaudu ilayhi ay annahu yubtala qad yubtala fayartaddu anil islam illa an yatub. Maana yaudu ilayhi, sifa hiyo humrudia yeye aliyesema hivyo, yani maana yake ni kwamba huenda huyu akaonjwa akatoka katika Uislamu isipokuwa akitubia. Ndio hatari ya kumkufurisha mtu ambaye si kafiri. Muislamu wajua ni Muislamu yule asali, wasema yule ni kafiri. Ni hatari sana sifa hiyo, inaweza akamrudia huyo aliyesema hivyo. Lazima kuwe na uthibitisho, kusiwe na kizuizi chochote. Naam. Yaqul walaysa almaana anna alinsana idha kaffara shakhsan kafara fil hal, si maana kwamba mtu akimkufurisha mwenzake pale pale anakuwa kafiri. Hapana, lianna hadha laysa bikufrin, yani kaunu rajuli yaqulu limuslimin ya kafir au anta kafir, kuwa mtu anamwambia Muislamu we ewe kafiri au wewe ni kafiri, wa huwa lam yukaffiruhu Allahu wa rasuluhu, na hali bado Allah na mtume wake hawajamkufurisha. Hadha la yukhrijuhu min alislam, huyu hawezi akamtoa mwenzake katika Uislamu. Walakinna qawla rasuli sallam illa hara alayhi, isipokuwa humrudia yeye aliyesema hivyo. Man daa rajulan bilkufri au qala aduwa Allah wa laysa kadhalik illa hara alayhi. Mtume anasema mwenye kumuita mtu kwa ukafiri, anamuita kwamba wewe ni kafiri, au alisema wewe ni adui wa Allah na si hivyo, humrejelea sifa hiyo. Kwa hiyo hadha la yukhriju min alislam, walakinna qawla ar-rasuli sallallahu alayhi wasallam illa hara alayhi almaana annahu yakunu sababan li an yartadda an alislam, inakuwa ni sababu ya huyo aliyesema hivyo, ni sababu ya kutoka katika Uislamu. Fahuwa idhan ala khatarin an yauda ilayhi hadha at-takfiru, ni hatari kumrudia yeye kukufurisha huko. Fayakfuru huwa fil mustaqbal, akaja akakufuru baadaye. Idhan falhukmu bilkufri walfisqi laysa ilaina, hukumu ya kukufuru na kumtia mtu katika maasi haipo kwetu. Kama anna alhukma bilwujubi watahrim laysa ilaina, kama ilivyo hukumu ya kuwajibisha jambo na kuharamisha jambo pia haipo kwetu, bali ila Allahi wa rasuli, ipo kwa Allah na mtume wake. Qala fa idha qala Allah wa rasuluhu an hadha al-amal au hadha al-qawl au hadha at-tarki innahu kufrun qulna innahu kufrun wala nubali. Allah na mtume wake wakisema kitendo hiki au kauli hii au kuacha huku ni ukafiri, tutasema huo ni ukafiri, wala nubali, wala hatujali. Wa idha lam yaqul Allahu wa rasuluhu Innahu kufrun, asiposema Allah na mtume wake kwamba hili ni kufru, ni ukafiri, haruma alaina an naqula innahu kufrun, ni haramu kwetu kusema hili jambo hili ni ukafiri. Kama lau qala Allah wa rasuluhu hadha haram faalaina an naqula haram wala nubali radhiya an-nasu bihadha au karihu. Kama anavyosema Allah na mtume wake, jambo hili ni haram, riba ni haram, zina ni haram, ni juu yetu kusema ni haramu, na hatujali watu wanapenda au wanachukia. Wa idha lam yaqul innahu haramun fala naqulu innahu haram, asiposema hili ni haramu, sisi pia hatusemi kuwa ni haramu. Kwa jambo la kukufurisha linahitaji ushahidi kamili na uthibitisho kamili na kutokuwa na kizuizi. Yule anayekufurishwa hana kizuizi cha kulazimishwa, hana kizuizi cha jahal, pengine hajui nawaqidhul Islam. Mtu anakejeli Qur'ani, anakejeli Uislamu, tamko ambalo linaonesha kukejeli, pengine hajui, ni jahil. Kwa hiyo hakufurishwi huyo moja kwa moja mpaka asimamishie hujja, aelezwe. Akikubali sasa hapo, akiamini, akija akifanya tena, huwa anakufurishwa. Tumeelewa? Qala fatakfiru hukmun shar'iyyun la yudraku illa bish-shar'i falaysa lana an nukaffira ibadallah illa idha kaffarahum Allahu azza wa jalla imma fi kitabihi au ala lisani rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Kukufurisha waja wa Allah, si juu yetu kukufurisha waja wa Allah isipokuwa Allah azza wa jalla akiwakufurisha, ima katika kitabu chake Quran au kupitia ulimi wa mtume wake sallallahu alayhi wasallam, sawaun kana biqaulin au fi'lin au tarkin, iwe ni kwa maneno au kwa vitendo au kuacha jambo. Yaqulu Sheikh, wa amma qawlu ba'd al-juhal inna al-maqalata takunu kufran wal-qailu la yakfuru falaysa bisahih. Kauli ya baadhi ya wajinga wasema makala yanakuwa ni ukafiri, lakini msemaji akisema makala hayo hakufuru. Maneno yanakuwa ni ukafiri. Kwa mfano kukejeli dini ni ukafiri, lakini msemaji hakufuru. Kauli hiyo sio sahihi. Unanielewa? Neno likiwa ni ukafiri kulisema, msemaji pia anakuwa kafiri akisema hilo. Si kwamba neno ni kafiri msemaji hawi kafiri, isipokuwa kama kuna vizuizi hivyo, hajui au alilazimishwa, hapo naam. Qala walidhalika yushkilu ala ba'dhi nnas, hutia mushkil kwa baadhi ya watu, hal nukaffiru ar-rajula bi'ainihi idha taraka as-salah, je, tutamkufurisha mtu dhati yake akiwacha sala? Waljawabu nukaffiruhu bi'ainihi wa naqtuluhu, ikiwa ni tariku sala tutamkufurisha dhati yake na tutamuua. Wa idha sajada shakhsun li sanamin nukaffiruhu bi'ainihi ma lam yujad mani, mtu akilisujudia sanamu tunamkufurisha dhati yake muda wa kutopatikana kizuizi. Tumeelewa? Idhan fal aslu idhan anna man qala qawlan yakfuru bihi au fa'ala fi'lan yakfuru bihi au taraka ma yakfuru bihi annahu kafirun bi'ainihi ma lam yujad mani. Anayesema kauli ya kukufuru anakuwa kafiri, au akifanya kitendo cha ukafiri cha kukufuru na yeye anakuwa kafiri, au aliwacha jambo ambalo mtu anayeliwacha anakufuru anakuwa kafiri biainihi, kwa dhati yake, muda wa kutokuwepo mane, kizuizi. Fa in wujida mane, kikipatikana kizuizi, mithla an yakuna lam tablughuhu ad-da'wa wama ashbaha dhalik, fahadha shay'un akhar.
Mfano wa kuwa dawa haijamfikia huyo, hajui nawaqidul Islam na inayofanana hiyo, hicho ni kizuizi. Hili sasa ni jambo jingine. Tumeelewa masala ya muhimu, eh? Masala muhimu hayo. Yaqulu Sheikh: wal aslu fil muslimi dhahiri al adala baqa'u islamihi wa baqa'u adalatihi hatta yatahaqqaqa zawalu dhalika anhu bimuqtada ad-dalili ash-shar'i. Asli kwa Muislamu ambaye ni dhahiri uadilifu wake, asli ni kubakia Uislamu wake na kubakia uadilifu wake mpaka ithibitike kuondoka hayo kwa muktadha wa dalili ya kisheria. Wal aslu fil muslimi dhahiri al-adala baqa'u islamihi wa baqa'u adalatihi hatta yatahaqqaqa zawalu dhalika anhu bimuqtada ad-dalili ash-shar'i. Asli kwa Muislamu, asili kwa Muislamu ambaye ni dhahiri uadilifu wake, tunamuona anasali, anafunga, asli huyo ni kubakia Uislamu wake na kubakia uadilifu wake mpaka ithibitike kuondoka hayo kwa muktadha wa dalili ya kisheria. Wala yajuzu tasahulu fi takfirihi au tafsiqihi, haifai kufanya tasahul, kufanya wepesi kumkufurisha au kumtia katika maasi ya huyo, lianna fi dhalika mahdhuraini adhimaini, sababu katika hilo kuna mambo mawili yanayoogopwa. Kumtia katika ukafiri mtu huyo au katika ufasi, kuna mambo mawili ambayo yanaogopwa. Ahaduhuma iftirau lkadhibi ala Allahi ta'ala fi lhukmi, ni kumzulia urongo Allah azza wa jalla katika hukumu hiyo ya kumkufurisha. Iftirau lkadhibi ala Allahi ta'ala fi lhukmi wa ala almahkumi alayhi fi lwasfi alladhi nubrizuhu bihi, pia inakuwa ni kumzulia huyo aliyehukumiwa kwa kumsifu jambo ambalo tunamdhihirisha kwamba ni kafiri, kumbe si kafiri. Chakuwa ni kumzulia urongo Allah na pia kumzulia urongo huyo anayehukumiwa kuwa ni kafiri, kwamba kumbe si kafiri. Mtu akimkufurisha mwenzake bila dalili ya kumkufurisha, hii ni kumzulia urongo Allah, wakati umemhukumu huyu ni kafiri na Allah azza wa jalla hajamkufurisha. Tumeelewa? Anasema upande mwingine, qala walinadrib mathalan fil bunuk, tupige mfano sasa hivi, mfano hai katika hizi benki. Alana nahnu la nashukku bi anna ba'd al-bunuk waqi'atun fi riba alladhi la'ana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam akilahu wa mukilahu wa shahidaihi wa katibahu. Hatutii shaka kwamba baadhi ya benki sasa hivi zinaingia katika masala ya riba, miamala ya riba. Allah, Mtume sallam amemlani mwenye kula riba, mwenye kuilisha, mashahidi wake wawili, mwandishi. Wa annahu yajibu ighlaquha wastibdalu hadhihi almuamalat bimuamalatin halal, ni lazima zifungwe benki hizi na kubadilisha miamala ya riba iwe ni miamala ya halali, hatta yaquma awalan dinuna thumma iktisaduna thaniyan, ili dini yetu isimame sawa sawa na pia uchumi wetu usiwe na haramu. Wala shakka anna akmala iqtisadin wa atamma iqtisadin wa anfa'a iqtisadin lilibad huwa an nasira ala alkhuttati allati rasamaha lana Allahu azza wa jalla wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Hakuna shaka kwamba ukamilifu wa uchumi na uchumi wenye manufaa kwa watu ni sisi kwenda katika njia aliyotuwekea Allah azza wa jalla na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Liannana na'lamu annahu la yuslihu al-ibada illa ma sharahu rabbuhum azza wa jalla, Halitawafaa watu na kuwanufaisha watu isipokuwa jambo aliloliweka Mola wao azza wa jalla. Wa anna kulla ma khalafa shar'a Allah fahuwa mafsada, kila jambo linalokhalif sheria Allah ni ufisadi. Wa in tawahama alwahimu anna fihi maslaha fahuwa mafsada, hata akidhania mwenye kudhania kwamba ndani yake kuna maslahi, lakini hakuna maslahi, kuna ufisadi. Wala nashuku fi hadha, hatusi shaka katika hilo. وربما يكون الأمر واضحا عند كثير من الناس فيأتي رجل ويقول للحاكم هذا ليس من الربا بل هذا من تمام الاقتصاد ولا يمكن الاقتصاد إلا به. Watu wale wanaohalalisha riba sema hii si riba, hii ni ukamilifu wa uchumi. Uchumi hauwezi ukamakinika isipokuwa kwa riba. Wala yumkinu lilummati hayatun illa biiqtisad wa hadha laysa biharam lianna hadha laysa bidhahabin wala fidda, si haramu hizi pesa zetu, haramu katika dhahabu na fedha, ndiyo riba inakuja hivyo. Wannasu innama jaa fi dhahabi wal fidda, nasi ya riba imekuja katika dhahabu na fedha. Bal hadha waraqun min jinsi alfulus, hani makaratasi tu. Waqad qala alulama an alfulus innaha urudun la yajri fiha riba, akisema hivyo, wakisema kwamba haya makaratasi haya, hizi noti hizi ni urudh, ni bidhaa tu, riba haipiti katika hizi, kama nassa ala dhalika fuqahau alhanabila rahimahumullah. Faqalu inna alfulusa urudun mutlaqa lianna alfulusa athmanun min ghairi aldhahabi walfidda, hizi fulusi hizi noti ni thamani lakini si dhahabu na fedha. Wa maana urudun mutlaqan annahu la yajri fiha riba wa annahu la zakata fiha, na kwamba hazina zaka, hatta yurida biha linsanu tijara. Hadha wajhun, hii ni njia moja. Alwajhu thani anna riba almuharrama huwa riba alladhi kana alayhi ahlu aljahiliya, riba iliyoharamishwa ni ile riba waliokuwa nayo watu wa kijahilia. Bihaithu idha intaha alajal qala lilmadin imma an turbi wa imma an taqdi, yani imma an tu'tiyani haqqi wa imma an naj'ala almi'a 120. Riba ya kijahilia ilikuwa ni hii, muda ukifika wa kulipa. Kwa mfano aliambiwa mwisho wa mwezi wa 8 lazima ulipe deni. Ikipita siku moja, ikiingia mwezi wa 9, yule aliyempa mali, aliyemkopa mkopo ule, amwambia ima ulipe leo kabla haijaingia tarehe 1 ya mwezi wa 9, na ima itakuwa sasa ni 120,000 utalipa hivyo, 120,000 riba. Hii ndio ilivyokuwa riba ya kijahilia. Wa idha tamma al-ajalu athani qala imma an tu'tiyani haqqi wa imma an naj'ala al-mi'ata wa 20 144. Haya, muda mwingine aliyompa, usipolipa hii itakuwa sasa deni lako ni 144. Bi'tibari annahu adafa fi al-awwali khumus al-mi'a wa fi ath-thani yudhifu khumus al-mi'ati wal 20 wa hakadha yazid. Yaqulu Sheikh, amma jawabuna an hadha al-mushabbih, ama jawabu letu kwa huyu mwenye kutatiza, fanaqulu awalan na'am, alfuqahau la shakka annahum qalu inna alfulusa urud wa annahu la riba fi alfulus walau kanat nafikha ay yutaamalu biha fayajuzu an u'tiyaka qirshan wahidan wa tu'tiyani qirshayn lianna hadhihi laysat bidhahabin wala fidda bal hiya ma'dinun akhar yajuzu fiha riba alfadli. Jawabu letu ni kwamba hakuna shaka kwamba kuna kauli hiyo ya baadhi ya fuqaha wanaosema kwamba hizi fulusi hizi ni urud, ni vitu tu havina riba, walau kanat nafika, hata kama vinafanyiwa muamala, inajuzu an utiyaka qirshan wahidan wa tu'tiyani qirshaini, mimi nikupe kirshi moja wewe unipe mbili.
Lianna hadhihi laysat bidhahabin wal fidda, kwa hoja ya kwamba si dhahabu wala si fedha, lakini bali hiya ma'dinun akharu yajuzu fiha riba alfadli, bal qalu yajuzu fiha riba nasiati aidan, inajuzu riba ile ya kuzidi, pia inajuzu ile riba ya kuchelewesha. Lianna qirshan biqirshaini ila ajalin kabairin bibairaini ila ajal, kirshi moja kwa kirshi mbili mpaka muda fulani ni kama ngamia mmoja kwa wawili ila ajal. Tumeelewa? Kwa hiyo riba ipo. ثانيا نقول لا، قال لكن الصحيح الذي لا شك فيه أن الفلوس النافقة كالنقود تجري فيها ربا النسيئة لكن لا يجري فيها ربا الفضل، وهذا القول وسط فيجري فيها ربا النسيئة. Kwa hiyo hizi fulusi hizi ambazo si dhahabu na fedha pia zina riba, pia zina riba hiyo ya kuchelewa. Bimaana annahu la yajuzu an akhudha minka qirshan biqirshaini ila ajalin au halan lam yuqbad, haifai mimi nichukue kirshi moja kwa kirshi mbili, shilingi moja kwa shilingi mbili mpaka muda fulani au pale pale. Unaelewa? Haifai, ni riba vile vile. Walbunuku ribawiya al'an mabniyatun ala qirshin biqirshaini ila ajal la ala qirshin biqirshaini naqdan. Banki hizi za kiriba sasa hivi zinazingatia hivyo kirshi moja kwa mbili mpaka muda maalum, ala la ala qirshi biqirshaini naqdan, pale kwa pale. Fa anta mathalan la yumkinu an tu'tiyahum wahidan wa yu'tunaka ithnain fi anin wahid, huwezi ukawapa shilingi moja wao wakakulipa mbili pale pale, bali ila ajalin, bali mpaka muda maalum ndio wanatoa hiyo riba. Fa idhan fahiya riba, kwa ni riba vile vile. Mwanielewa? ثانيا نقول هذه الأوراق وإن كانت بمنزلة الفلوس لأنها قيمة النقدين وليست هي النقدين. Pia tunasema hizi noti hizi hata kama haziko katika daraja ile ya dhahabu na fedha, lakini zina manzila hizo, zinatiwa thamani ya dhahabu na fedha. Lakin naqul innaha taqumu maqama albadal fayajri fiha riba, kwa vile vile inapita riba. Tumeelewa? Ha? Kisha akasema Sheikh rahimahullah, ala kulli halin nahnu naqul inna takfira linsani biduni dalilin shar'iyyin wadihin la yajuz, kumkufurisha mtu bila dalili ya kisheria ya wazi haifai. Liannahu iftiraun ala Allah azza wa jalla wa ala shar'ihi, ni kumzulia Allah azza wa jalla pia kuzulia sheria yake. Wa'tidaun ala almahkumi alayhi bilkufri, na ni kumfanyia uadui huyo aliyehukumiwa kwa ukafiri. Waftiraun alayhi aidan, na ni kumzulia pia yeye. Liannaka taqulu huwa kafir wa huwa lam yakfur, wewe unasema yeye ni kafiri na kumbe bado hajakufuru. Tumeelewa? Lakini wale ambao imethubutu kwao dalili za kufuru wanakufurishwa. Mashia, Mashia hakuna shaka ukafiri wao, eh? Bali maulama wanaita wanafiki, na wanafiki ni zaidi ya makafiri. Maulama wanaita hawa wanafiki, hawa wanaotukana masahaba na kuwakufurisha masahaba na kumkufurisha na kumtusi mama Aisha na Hafsa. Maulama wanataja kabisa kwamba hawa ni wanafiki. Unaelewa, eh? Hawa hawana shaka marafidha. Lakini Muislamu mwingine kumwambia kafiri na haja kufuru, kumwambia ni mnafiki na si mnafiki, hiyo ndiyo haifai kwa Muislamu kumtukana Muislamu mwenzake matusi hayo mabaya. Haya, panatosha hapo. Allahu a'lam, wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.